Naam, bwana, mambo vipi na karibu kunako exclusive interview na miongoni mwa watu ambao wanafahamu mambo mengi sana kwenye masuala mazima ya dini sambamba na maisha. Mmoja kati ya walimu ambao sisi binafsi mara tu linapokuwa limetokea lolote huwa tunamtafuta, anaitwa Sheikh Diwani. Mmoja kati ya watu ambao alhamdulillah Mungu amewajalia vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi leo ambacho tumepanga kuzungumza naye ama tumepanga kupata elimu kuhusiana na nyimbo ama kionjo kama sio kipande fulani hivi cha nyimbo ambacho ameweza kukiposti msanii wa muziki kwa maana kwamba Harmonize. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweza kuposti kipande cha wimbo ambapo ndani yake kuna matamshi ambayo ni matamshi ya Kiislamu ama matamshi ya Kiqurani ama matamshi ya Kiarabu. Moja kati ya kauli ambazo watu wengi kama wamepaza sauti kusema inakuwaje Harmonize ameweza kutumia hiki kipande kunako nyimbo yake. Si kwa mara ya kwanza, alishawahi kufanya hivi kwenye video fulani, lakini leo hatimaye rasmi ameonyesha kwamba kuna wimbo ambao unakwenda kutoka. Kupitia kwenye video ile Harmonize alikuwa ameweza kuweka vichwa ambavyo ni ukitazama vizuri unaona kwamba ni kichwa chake na kichwa cha mwanamke ambaye ukitazama vizuri pia unaweza kusema ni kichwa cha Kajala. Nyimbo inaimbwa, anaanza kusema kwamba a'udhu billahi minashaitani rajim, hata tukigombana si kwamba tunakwenda gym na mambo kama hayo. Tumtafuta Sheikh Diwani atuweze kutuambia kile ambacho Harmonize amekifanya, yale matamshi ambayo Harmonize ameweza kuyatumia kunako nyimbo yake ni sahihi ama sio sahihi, na ni sahihi kiasi gani kuweza kutumia matamshi ya Qur'ani kunako nyimbo ambazo zinazungumza mambo tofauti pasi na kuweza kumtaja Mwenyezi Mungu. Sheikh Diwani, asalamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, tumeshawahi kuzungumza wiki kadhaa nyuma kuhusiana na kitu ambacho Harmonize alikifanya. Mwanzoni ilikuwa tu ni clip ambayo alikuwa ameiweka akiwa yupo kwenye gari na akawa anaimba a'udhu billahi minashaitani rajim, lakini leo inaonyesha kwamba rasmi kuna wimbo ambao anakuja kutoa. Nimekuonyesha kipande hiko cha wimbo. Bila shaka watu wengi wanatamani wafahamu uhalali upoje kwa kile ambacho Harmonize amekifanya.
Jambo la kwanza katika haya, huyu Harmonize ni mtu ambaye amekuwa anarejea rejea yale yale mambo na anarudia maksudi kabisa ili asikie Waislamu tutasema nini. Maana yake anafanya kibri. Sasa kufanya nyimbo na kutumia maneno haya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa maana anajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shetani aliyolaniwa. Lakini ukimtazama shetani aliyolaniwa ni yeye mwenyewe Harmonize, ndio shetani mwenyewe. Sasa sijui anajilinda kwa shetani gani wakati mwenyewe ndio shetani mwenyewe huyo huyo, kwa sababu ukitazama yale maneno anayoimba yanakubainishia kama ni mtu jeuri, ni mtu kiburi, na anafanya hivyo makusudi asikie Waislamu watasema nini. Lakini haya mambo yana muda mfupi tu. Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matinun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, bila shaka tutawavuta tu katika hali ambayo wao watakuwa hawajui kama Mwenyezi Mungu anawavuta. Lakini anasema wa umli lahum, na ninawapa muda. Utajiona kwamba ni wazima, wana afya, wana uwezo wa kwenda huku na kule kufanya hayo wanayofanya. Mwenyezi Mungu anasema wa umli lahum, mimi ninawapa muda tu, inna kaidi matinun, hakika adhabu yangu ni nzito, hawataweza kuihimili adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye alifanya haya na akahusisha maneno haya ambayo pia yanapatikana ndani ya Qur'ani katika nyimbo zake za hovyo hovyo. Na mashekhe walimwambia, wengi tu walimwambia kwamba hichi unachofanya si sahihi, hakiko sawa, lakini anaonekana kukaidi na kuamua sasa kufanya rasmi. Huu ni katika mambo ambayo kiukweli unashangaa sana. Na wanasema idha janna almajnun fala yujanna. Siku zote mwenda wazimu akishakuwa chizi harogwi tena mzee. Sasa huyu bwana ndo hivyo, yani anaonekana ni tayari kaishachanganyikiwa. Kwa kuwa kaishachanganyikiwa huyu, unamtoaje katika wenda wazimu? Labda umpige nusu kaputi alafu ndio umfanyie tiba.
Yani huyu anatakiwa atibiwe, ni mgonjwa wa akili huyu jamaa huyu. Ukweli kabisa uko hivyo. Huwezi kufanya vile vile vitu ambavyo unavyokatazwa wewe ndio unafanya. Wewe ni mtu wa namna gani? Jamaa ana maajabu sana. Kwa hiyo matumizi ya maneno haya ni haramu, haifai. La yajuzu shar'an, kisharia hayafai. Labda ingekuwa anayatumia hayo katika mashairi ya kuhamasisha mambo mazuri, hamna tatizo. Lakini kwa kuwa pale anahamasisha kwenda jimu, tena akakutane na mkata shombo, maana yake hawara yake, maana yake ni nini? Tendo tu lile, ikiwa kama mtu anafanya zinaa mathalan, alafu katika ile zinaa mtu anafanya, wakati anapoanza kufanya lile tendo, kisha anasema bismillahir rahmanir rahim. Ukisema hivyo maana yake umekufuru.
Anasema hata tukikesha klabu asubuhi tuko gym.
Unaona kazi. Hata wakikesha klabu, kaanza na audhu billahi huyo, alafu anatangaza klabu, anatangaza gym na anatangaza kukata shombo. Mtu sawa sawa kweli huyo. Sasa hii ni hatari. Unapotumia maneno haya ya Qur'ani ili yawe sahihi, yanatakiwa yawe hivi. Jambo la kwanza, kuna vitu katika balagha vinaitwa nathri na kuna vitu vinavyoitwa al-iqtibasat. Iktibasi, unaweza ukatengeneza mashairi, lakini katika yale mashairi kukawa na sehemu ya kipande cha aya au hadithi, lakini wewe haukuitumia kwa maana hiyo. Na wanasema wataalamu katika ilmu hiyo, wayajuzu an yughayyara fi athari almuqtabasi qalilan, na hapo sasa inatakiwa ubadilishe kidogo katika yale matamshi ili isije kuonekana kama ni aya ndio ambayo wewe umeitumia katika hizi. Ni katika zile fani za ushairi sasa, yani unapoandaa mashairi yako sasa, ili yatumike maneno ambayo ndani yake yanaweza kuwa ni katika maneno yaliyo katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, lazima kwanza haya maneno yanayotumika, yani yale mashairi unayoyafanya yawe yanahamasisha jambo zuri, yawe yanakataza jambo baya, yasiwe yanahamasisha mabaya au yakawa ni katika mambo ambayo yanayoamrisha mambo machafu machafu, yasiwe hivyo. Sasa ukitazama mashairi yake huyu bwana anahamasisha mambo machafu, yanahamasisha ulevi, yanahamasisha ngono, sasa maana yake ni nini? Huyu bwana ni mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ajabu. Unajua mtu anapokwenda kukutana na mke wake wa halali, tumefundishwa pale kuna dua ya kusoma. Inatakiwa mtu aanze kwanza kwa kumlani sheitani, kisha aseme bismillahir rahmanir rahim, alafu aseme Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Sawa? Yani uanze kwanza kwa kumlani shetani. Unakwenda kukutana na mkeo wa halali kabisa, uanze kumlani shetani, kisha baada ya kumlani shetani useme bismillahir rahmanir rahim, kisha baada ya hapo useme Allahumma jannibna shaitana, ewe Mwenyezi Mungu tuepushe na shetani katika tendo hili. Wajannibi shaitana, na umwepushe shetani, ma razaqtana, kwa yule ambaye utakayeturuzuku, kwa maana mtoto tutakayempata mtenge mbali na shetani. Hii ni dua inafanywa kabla ya watu kukutana. Dua hii itabadilika kuwa ni makosa makubwa kama mtu ataifanya kwa mwanamke ambaye si halali yake, kwa maana ni mwanamke tu wa zinaa, kakutana naye anazini naye, alafu anajifanya kusoma dua eti a'udhu billahi minash shaitani, wakati ushetani ndo ule pale. Sasa nasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hazini mzinifu wakati anapofanya zinaa alafu akawa mu'min. Pale wakati mtu unazini ile imani inakuwa imeondoka. Naza minhu al-imanu kama yakhlau qamisahu min ra'sihi, yani anavua ile imani kama anavovua kanzu kupitia shingoni huko. Yani jinsi unavyoona unatoa nguo yako ndio vile na imani unaitoa pale. Na ndio maana utaona mtu yoyote anapofanya zinaa, baada ya kuzini tu akishamaliza zile shughuli zake, ndio ile imani inamrudia, anaanza kujuta. Hata kama asemi, utaona lakini leo mimi nimefanya nini tena hapa? Unaanza kujiuliza mwenyewe maswali mawili mawili matatu matatu na mfano wa hayo.
Naomba nisije kwanza kwenye uzinifu hapa. Turudi kwa Harmonize.
Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, tafsiri yake ulisema kwamba namlani shetani, lakini pia ukasema yeye ni shetani mwenyewe.
Sah. Sah.
Moja kati ya vitu ambavyo naamini mtandaoni vitazua gumzo, kauli ya kumuita Harmonize shetani.
Sah.
Labda tutafsirie hapa kwa vipi ambavyo unamweka Harmonize kwenye kundi la ushetani.
Naam. Sahihi. Kwa sababu ya haya nilikuwa nayasema ya uzini, kwa sababu ukitazama yale mashairi yake yanasherehesha uzinifu, yanasherehesha ulevi na yanasherehesha mambo ya ajabu ajabu, mambo ya maklabu hayo, ambayo yote hayo ni mambo hatari sana. Sasa kwa nini yeye anakuwa shetani? Tena sisi inatakiwa tujilinde naye huyo Harmonize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, sema ninajilinda kwa Mola wa watu, Maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, ndiyo Mola au Mungu wa watu. Najilinda kwa nini? Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari ya shetani anaitia wasiwasi katika vifua vya watu na kurejea rejea katika hali za namna hiyo. Tena minal jinnati wannas, kutokana na majini na watu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema pia katika sehemu nyingine ndani ya Qur'an, akasema katika wale ambao huwa wana tabia ya kupeana taarifa wao kwa wao, taarifa za hovyo hovyo, za uzinifu, taarifa za ushenzi, taarifa za mambo machafu machafu, Mwenyezi Mungu akawaita kuna shayatinul insi wa shayatinul jin, kuna mashetani wa kibinadamu na kuna mashetani wa kijini. Kwa hiyo mtu unaposikia shetani sio lazima awe jini. Kuna shetani wa kibinadamu anayefanya matendo machafu machafu, fadhalika huwa shaitani, huyo ni shetani tu wa kawaida. Ndio maana nikasema kwa sababu huyu bwana anatuhamasisha watu waende wakafanye masala machafu katika nyimbo yake, alafu anahusisha maneno ya Qur'an, huyu ni shetani tu, huyu ni shetani kabisa, ambao pia inatakiwa tujilinde kutokana naye. Na ukifikia wakati tukaona inajuzu, tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utaona inafaa, basi huyu Harmonize mpe kazi nyingine ya kufanya,
Achana na muziki.
kazi nyingine ya kufanya. Sasa ima aendelee kuwa yupo au atafute kazi nyingine ya kufanya. Kila akiingia kwenye huo mziki hakuna anayemuelewa mzee, ndio mwisho wake anakoelekea huyu. Kwani hakuna wasanii wengine? Mbona wapo wengi tu, lakini hawafanyi upuuzi huo anaofanya yeye? Wapo wengi tena wengine wakubwa wanamzidi yeye na ndio waliomfanya yeye kuwa mwanamuziki, lakini kuna wakati fulani wanaogopa, ndio inavyotakiwa. Sasa wewe Muislamu gani unakuwa katika mazingira hayo? Hueleweki. Yale unayokatazwa ndio unayofanya. Basi teleza mara moja basi. Kila wakati unakuwa wewe tu, inakuwaje haya mambo? Huyu bana ni kibri. Kibri ndio kinachomtawala. Lakini si tumwambie hichi kibri ni kwa sababu tu ya pumzi tu, wala hakuna kitu kingine. Pumzi tu hizi tunazopumua, lakini ajue kabisa pumzi zina hisabu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kila mmoja hisabu yake. Baada ya hapo utakwenda kusema nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatumkatii tamaa kwa sababu bado yuko hai, lakini mpaka lini haya matukio? Ila mata hadha, haya mambo mpaka lini sasa?
Labda tuwakumbushe watu. Mara ya kwanza alisema kwamba kwa mtazamo wake anahisi Mungu mwanamke. Mashehe mlilalamika sana, mliongea mengi kuhusiana na kauli yake. Mwisho wa siku aliitwa hadi na ustazi wetu Kishki. Mara ya pili alisema ile kwamba kabla ya wimbo alisema tena hivyo hivyo kwamba kusema a'udhu billahi mara ya tatu. Kama ni mwendelezo hivi, kama anajaribu kuwachokoza Waislamu, anajaribu kuwachokoza mashehe, tafsiri yake nini?
Na mimi nahisi inawezekana akawa anafeli katika mziki wake. Sasa kwa kule kufeli katika mziki wake anatafuta angalau azungumziwe. Aiwa kiki naam. Anatafuta azungumziwe labda ili abakie kuwa katika ulimwengu katika hali za namna. Sasa watu hawafanyi hivyo. Zipo namna nyingi tu za kutafuta kiki kimitindo mingine. Tumemuona juzi juzi hapa nani Diamond kamuoa Zuchu ikawa ni kiki katika jambo la halali. Unaona mambo hayo? Sio wewe unatafuta kiki katika mambo ya haramu. Ndio nini sasa? Huyu jamaa bana, mimi nashindwa hata kumuelewa kwa kweli. Anakera sana yani.
Ni mtu ambaye hajitambui kabisa wala hajielewi. Sio na ushamba nao unachangia wala
Makonde.
uko kwenye kabila sitaki kusema, lakini sasa ushamba unachangia sana kwa huyu jamaa. Huyu jamaa ukimwangalia tu appearance yake unaona huyu jamaa bonge la mshamba yani. Basi tu ndio hivyo tu, Mungu kajaalia katika njia zake hizo, anapata pata hizo anazopata, na hao wanawake wanamshobokea shobokea, basi anajiona bonge la, yani hakuna mtu mshamba kama huyu jamaa. Mtazama tu appearance yake, anavovaa, anavyotembea, anavyopanua panua kifua chake, unaona huyu jamaa bado mshamba tu huyu. Kwa hiyo mengi yanakwenda kutokana na uelewa wake mdogo. Yaani ukweli kabisa uko hivi. Wewe ushajijua kama wewe ni mwanamuziki. Hivyo twende pamoja kwamba wewe mwanamuziki wake ni tatizo pia, lakini twende hivyo kwamba ushajiona wewe ni mwanamuziki mkubwa, una jina kubwa. Sasa haya mambo ya hivi ya nini? Ukiuliza utasikia mbona kuna fulani aliimbaga fulani ndo nini? Kwani akiimba huyo fulani ndo inakuwa halali? Maana kuna watu wako hivyo kwamba ana uwezo mtu wa kuacha hii topic akamwambia kuna fulani naye aliimbaga hivi, mbona mkusema? Kwani fulani ndo nani? Kama na yeye kaimba hivyo na yeye vile vile ni katika makosa. Hakuna eti fulani ndo anakuwa kapatia kwa sababu sio fulani. Kwa kuwa kaimba vitu vya namna hiyo ni makosa, ni haramu, haifai. Watu natakiwa waache. Kuna mambo mengi sana ya kuimba. Mashairi yako mengi sana. Tengenezeni mashairi. Kwanza siku hizi mimi sijui hata kama wanaandika mashairi hawa watu hao.
Yanatoka kichwani tu.
Siku hizi wanatoa toa tu vya ovyo ovyo tu. Hawaandiki tena mashairi. Kwa sababu aiwa haandiki.
Alithibitisha andiki. Anasema hisia zake zinazomtuma ndo anatengeneza muziki.
Wazimu sasa huo. Inatakiwa mtu aandike mashairi. Katika kuandika mashairi ndio una bawabu, unaweza kuona kipi kizuri, kipi kibaya. Ujumbe utautoa katika kuandika. Ujumbe haukurupuki tu, umekurupuka tu kichwani unakurupuka hivyo. Haiko hivyo. Yaani kuna mashairi inatakiwa mtu akae aandike, atazame hili jambo likilifikisha katika jamii linakuwaje. Na wakati hata ukiwatazama wale wa zamani walikuwa mtu akiandika yale mashairi yake yanakuwa na tafsida ndani yake. Hata kama anataka kuongelea kitu kigumu, lakini kunakuwa kuna maneno ambayo huwezi kuyachanganua kwa haraka. Lakini sasa hivi dhahiri tu wazi kabisa, mtu anaimba vya ovyo ovyo.
Harmonize na yeye sasa analalamikia walau anatamani aingie kwenye ndoa na huyu mwanamke ambaye ni Kajala. Kwa mwenendo ambao anaenda nao Harmonize na huyu mwanamke amekuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao anaimbwa nao sana au mwenyewe anahusudu kwa muda mrefu. Ukitazama dua zako zipo za kupelekea Harmonize aingie kwenye ndoa na yeye kibidi amuoe Kajala?
Unajua iko hivi, tunatamani sana huyu Harmonize aoe, lakini anamuoa nani? Ndo huyo Kajala. Tumemwona huyu Kajala ni katika watu ambao wana misimamo katika mirengo ya dini yake, mpaka yeye huyu Harmonize akawa anakwenda huko katika utaratibu huo.
Nataka kubadilika kuwa Mkristo.
Aiwa, ishara ya wazi kabisa ya kwamba ndoa hapo itakuwa mtihani, itakuwa mtihani. Lakini tuwaombee dua tu, Mwenyezi Mungu ajalie, ikiwa ipo, kwa sababu sisi tunatamani lau na yeye akioa huenda yatapungua haya mambo ya ajabu ajabu. Unajua mtu akioa anakuwa na akili eh? Kama mtu hajaoa hana akili, hata kama atajifanya mtanashati namna gani, akili zero tu kama hujaoa. Kwa hiyo huyu jamaa inawezekana pia wakati mwingine anapata tabu kwa sababu hiyo, hajaoa, kwa hiyo akili yake inakuwa chenga chenga. We mtazame Diamond wa kabla na Diamond wa baada ya kuoa, utabaini kuna vitu tu anapunguza. Sasa huyu bana nataka kumuoa Kajala. Hatari sana. Haya, sisi tunaomba dua ikiwa ipo hiyo jambo, ikiwa natumia lugha hiyo, tunaomba dua, lakini mwanaume huwa anasimama pale alipo, mwanamke atoke kule alipo aje upande wake. Ukiona we mwanaume ndio unavutwa kwenda upande alipo mwanamke, umefeli vibaya mno. Katika watu ambao ni majuha, wewe utakuwa namba moja kabisa, nakwambia. Sasa sisi tunatamani aoe ili aache kuzinizini mabinti za watu, danganya danganya, leo kakamata huyu, kesho yule, kesho nini mambo. Hebu mtazame hata huyu jamaa, hatumsifii sana huyu Diamond, lakini baada ya kuwa na Zuchu, kama alikuwa na mengine ni asiri yake mwenyewe, kwa sababu najua kuna mambo ya siri.
Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu kuna wakati anajijua yeye mwenyewe zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, lakini sisi tunasema yale dhawahir tunayoona. Baada ya kuwa na yule binti hatukuwahi kusikia yuko na yule, yuko na yule, yuko na yule, hatukuwahi kusikia hivyo. Hivi kaoa ndio atapunguza kabisa, kwa sababu ukishaoa akili inakuwa sawa sawa. Unaona sasa hapa kuna haja ya kujenga familia, hapa kuna haja ya mimi kuwa mtu mwenye mke, yani kuna vitu unapunguza. Kwa hiyo inshallah sisi tunamuombea dua naye aoe, aache upuuzi huo anaofanya na aoe. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Sawa, kwa mwendelezo kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya ni mfululizo kila siku anawakera Waislamu, anaichukua chukua Qur'ani. Kauli yako ni ipi sasa kama miongoni mwa watu ambao ukizungumza walau kuna watu wanaamini kwamba shehe wetu amezungumza?
Kauli yangu mimi ni kumwambia aache mara moja haya mambo anayoyafanya, na ikiwa kama itampendeza basi huo wimbo wake aufute. Ikiwa itampendeza aufute huo wimbo wake. Lakini akiacha hivyo hivyo na akaendelea na kejeli zake, basi ipo siku tu atakutana na cha kukutana nacho. Ukweli uko hivyo, ipo siku tu, na wala sio katika masiku ya mbali, atakutana na atakachokutana nacho. Kisha baada ya hapo itakuwa la yusmin wala yughni min ju'i, itakuwa tena ni wakati umeshaisha huo. Na ninaposema atakutana nacho kile atachokutana nacho, sina maana atakufa. Maana kuna watu wanaweza kusema labda atakufa, labda sikusudii kufa. Kwa sababu ninaposema atakutana nacho kile atachokutana nacho, maana yake atakutana na hukumu ya yule ambaye aliyoiteremsha hiyo Qur'ani. Sasa ndo anajua sasa mwenye hukumu yake atampa hukumu gani. Amkate miguu, anajua yeye mwenyewe. Amkate mikono, anajua yeye mwenyewe. Amziwie asiweze tena kuimba, anajua yeye mwenyewe, na vitu vingine. Lakini sisi tunamuombea kheri, haraka ashtuke, azinduke katika hilo. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kumwambia abadilike, aache haya mambo. Si vizuri kila siku unatajwa wewe kwa upuuzi upuuzi tu. Tajwa kwa mazuri basi. Leo wenzako wanatajwa kwa angalau hata kwa chembe ya uzuri. Wewe kazi yako kutajwa kwa upuuzi upuuzi, ujinga ujinga tu. Badilika bana, mambo hayaendi hivyo. Kama wewe ni Muislamu kweli, hebu muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Naam.
Sawa, tumalizie kwa wale ambao labda wanatamani kupata mahubiri yako, wanatamani kupata ushauri kutoka kwako, vipi ambavyo unaweza kukupata? Imekuwa ni mara kadha wa kadha watu wanatutafuta, bana, natamani nikutane na Sheikh Diwani ama natamani namba zake. Tuambie sasa kupitia kamera zetu hizi, wapi unaweza kukupata na mara baada ya kuja utakutana na huduma gani zaidi?
Sah. Naam, mimi ninapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, na tunashughulika na masuala ya dua mbalimbali kwa mashakili ya aina mbalimbali, kwa maana kuna wale wenye matatizo katika makazi, lakini kadhalika majumbani, hapakaliki hapalaliki. Tunaweza tukakushauri nini unaweza kufanya, inshallah majambo yakaweza kwenda vizuri. Lakini pia utatupata kwa namba zetu 0756634277 au 0712316222.
Naam, ni mazungumzo sambamba na elimu ambayo tumepata kutoka kwa shehe wetu, mwalimu wetu, Mwalimu Diwani, na kubwa zaidi tumezungumza kuhusiana na kauli ambayo imetokana na msanii wa mziki Harmonize kupitia kwenye moja ya wimbo wake ambao ameposti hivi karibuni, akiwa amehusisha maneno yenye Qur'ani ndani yake. Mengi tumezungumza, lakini Sheikh Diwani amezungumza, yeye ni binadamu. Kama kuna namna yote ambayo unahisi amekosea, unaweza kutuambia kwenye comment hapo. Sheikh, hivi ambavyo umezungumza sio sahihi. Pia kama kuna namna yote ambayo ameongea unahisi amekukosha ama ni sahihi zaidi, endelea kukazia, mwambie hapo ambapo umesema hivi umenifurahisha zaidi. Mwisho wa siku tuambie kwa hiki ambacho Harmonize alikifanya. Kila kukisha amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaimbwa, wanaongoza kwenye kuingilia Uislamu kama sio kuingilia Qur'ani. Tuambie kwa hiki ambacho amekifanya na mengine mengi ambayo umeshawahi kuyasikia kwamba Harmonize amefanya ni sahihi ama sio sahihi kwa namna moja ama nyingine. Kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.